Sasa hivi kuna michuano ya AFCON ambayo inachezeka Morocco na timu yetu ya taifa ni miongoni mwa timu ambazo zinashindana huko. Mechi ya kwanza tumecheza na Nigeria, lakini Tanzania tumeonyesha mchezo mzuri sana licha ya kupoteza kwa bao 2-1. Hebu tupe kwanza maono yako kwa kocha wa timu ya taifa. Je, ameweza kukinoa kikosi vizuri kushindana au wewe unakionaje?
Ya kwanza sio kocha yule, ni wamempress kwa muda. Lakini kumpress kwa muda tunamuita kocha. Ila tuna kila sababu ya kumkabidhi mkoba awe kocha. Yaani asiwe tena tu mtu wa muda. Yaani tuna kila sababu, serikali ina kila sababu ya kumkabidhi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa. Aina mpira ambayo ameonyesha juzi dhidi ya Niger. Hana kila sababu ya kupewa kuwa kocha mkuu. Taifa Stars juzi ndio kwa mara ya kwanza ni malaika wa Simba. Toka nimeanza kuitizama Taifa Stars toka enzi ya kina Maximo ndo na akili timamu. Hii Taifa Stars ndio imeenda kuonekana kwamba inacheza na kweli inacheza inataka nini. Yaani unajua kucheza sio shida. Imecheza, imeonyesha kwamba ni miongoni mwa timu ambayo kwamba wameingia kupambana, wameingia kutafuta pointi tatu na wanahitaji kuvuka au hata msimu unaokuja na pia kushiriki tena kwa kishindo. Taifa Stars nimeenda kuwaona ameweza kumzidishia ubora zaidi Mbwana Samatta. GAMONDI ameenda kumfanya Mbwana Samatta atudhihirishie kwamba yeye ndio bora nchi hii, hakuna. Ile mechi mzima Mbwana Samatta ameituliza. Lakini tumeenda kuona kina Baka beki. Tumeona namna ipi walivyoweza kumfanya nani Osimhen au Spiderman kumficha, ameshindwa kufurukuta. Yule Spiderman ni mfungaji bora kule Ubelgiji, ambaye ni nani kule hapo Galatasaray, ambaye ni Uturuki. Ni mfungaji bora lakini pia ni mchezaji bora. Galatasaray ametoka kaingia huku. Sasa hivi Galatasaray inafanya vibaya. Lakini kocha GAMONDI, shikamoo GAMONDI.
Na hebu hapo tumempa credit GAMONDI, lakini hatuoni kwamba kuna ubora labda wa michuano hii ya klabu bingwa Afrika, labda imetuandalia vijana wetu kuwa wapambanaji zaidi pamoja na wachezaji ambao wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Wachezaji hao ambao nimeona wamecheza mechi ya juzi ambao kawachukua GAMONDI ni wachezaji hao ambao alikuwa anawachukua Morocco. Sawa. Sema tu kuna wakati alikuwa na safari anawachukua hawa, safari anawachukua, anaacha anachukua hawa. Yaani Morocco yeye alikuwa haeleweki, yani alikuwa anayumba, alikuwa hajui nini anachokitafuta. Lakini ni hawa hawa alikuwa anabachana nao. Lakini bado halikuwa wachezi hivi. Yule nani, yule mzungu mzungu yule ambaye jina lake kidogo nimemsahau. Yule mzungu mtanisaidia. Jina lake simfahamu vizuri. Miongoni mwa wachezaji ambao mechi ya juzi ameweza kuwafanya Niger waweze kuteseka sana. Ameweza kuwasumbua sana. Ameweza kuonyesha kwamba quality ya mpira katika mguu wake na pia akili yake. Hakuwa tu anacheza, hakuwa tu anapiga pasi. Kila pasi alikuwa anapiga pasi ya uhakika na sehemu sahihi, na pia na pasi ambayo inamfikia mtu pasipo masimango. Sio? Unajua katika mchezo wa mpira kuna watu wanakupa pasi ya masimango.
Yani pasi ya unaipokea kwa vurugu vurugu.
Ehe. Yaani kwamba yani family lie. Sawa, bora kwangu kwamba mpira usinifie mimi. Au unaenda kumpa mtu pasi ya kumchonganisha na watu. Lakini yule mzungu alikuwa anapiga pasi. Yaani kana kwamba ameenda kutuambia kwamba yeye kweli yeye yuko Ulaya. Mwingine pia Mbwana Samatta, Mbwana Samatta tunapaswa tumpe maua yake na pia tumpe heshima kubwa mno nchi bro. Serious. Samatta alikuwa anatoa pasi, zile pasi alikuwa anatoa pasi kama haoni kumbe anaona. Alikuwa peke yake hawachukui mpira. Maana yake nini? Tunazidi kuonyesha kwamba Taifa Stars ya GAMONDI. GAMONDI ana kitu kikubwa sana kwa namna ya kuweza kuwa train wale wachezaji na kuwafanya kwamba kila mchezaji yeye hawe bora katika eneo lake.
Mechi ijayo tunacheza na Uganda?
Sasa Uganda mara nyingi huwa anatufunga sana sisi na ndio tunakutana naye kwenye michuano hiyo. Unaona tukimfunga Uganda?
Uganda tunashinda kwa namna ya mchezo tuliocheza na Niger. Unajua mechi ya Niger, dakika ya jioni kuna mchezaji ambaye ni beki. Nani yule? Okay, mtanisaidia. Amekosa goli, yani yeye na lile goli na hizo nyavu. Baadaye alipopiga vibaya akasingizia msuli. Lakini ile mechi kwamba ilikuwa kwamba tayari kwamba sisi tulikuwa pointi moja pale. Tukaga pointi moja. Maana yake nini? Tukienda kucheza mchezo kama ule ambao tumecheza Niger, tusipobadilisha mambo, I swear to go. Na tukicheza kama tulivyocheza kipindi cha pili, unajua kipindi cha kwanza kidogo tulicheza chini ya kiwango, ila kipindi cha pili tulienda kucheza juu ya kiwango. Tukicheza kama tulivyocheza kipindi cha pili, hawa Uganda safari hii hawana chao, wanatupatia pointi zetu tatu, na sisi safari hii kwenye AFCON tutatoka na pointi.
Huoni kama tukiendelea mbele zaidi tunatoka tuna point tutakayochukua kwa Uganda?
Sasa unajua kwamba tuna majanti, unajua tuna majanti, tuseme tu kweli. Niger ni giant. Ana wachezaji, mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji pale ni quality ya juu, alafu anacheza Ulaya. Lakini lazima ujue tunaweza kucheza na Tunis. Ndio kundi letu moja. Sawa. Tunis nao unajua kabisa Tunis wale Waarabu hawana dogo wale.
Lakini tumeshawahi kwenda kule Yanga imeshinda kule.
Sasa Yanga ameshinda. Hii ni sio Yanga, hii ni timu ya taifa, wachezaji wanatoka Ulaya. Sio vizuri? Hii ni timu ya taifa, ni kitu ambacho sisi taifa Tanzania hatuna uwekezaji mkubwa katika mataifa ya Ulaya, katika vilabu vya Ulaya na vile vilabu bora vile. Kuna vilabu vya Ulaya na vile vilabu bora ambavyo vinafahamika kila miaka, vinaonekana katika macho ya watu.
Bora.
Hatuna uwekezaji katika vile vilabu. Lakini wenzetu wachezaji wao ukisogea huku unaona mara uko Man City, mara uko PSG, sawa, mara siko. Kwa hiyo ni wana wachezaji ambao wenye quality player kubwa mno, sio kuweza kutufananisha na sisi. Kwa hiyo tukimfunga Tunis ndio ile tunatumia msemo kusema kwamba hama kweli mpira unadunda. Lakini sio tena kumfunga kwa uwezo, hapana, yaani sio unafiki. Sio tutamfunga Tunis kwa uwezo, ila tutafunga Tunis kwa mpira kudunda. Labda hiyo siku haikuwa katika bahati yake za Tunis. Ila sio kwamba eti kwamba tucheze mpira twende kule nani, hapana.
Kwa hiyo kwa kutazama kwako pointi tatu tunaweza kuchukulia tu kwenye Uganda, si ndio?
Tunachukua point 3 kwa Uganda. Kwa Tunis tuna kila sababu ya kupambana. Labda tupambane, tumombe dua sana Mungu na wachezaji wetu tuwape motisha kweli kweli, waende at least sawa, tukafanye pale iwe isiwe, tukatengeneze, tutafute point 3 juu ya Tunis, tukatafute pointi moja tu, tuna pointi 4 ambayo tukiwa na pointi 4 ndio tunaiwa kwenye historia kubwa sana katika nchi.
Moja tu. Okay, basi shukrani sana na tumezungumza vitu vingi sana. Tutarudi tena kwa awamu nyingine. Asante sana.
Asante sana, lakini pia naipongeza Taifa Stars, nampongeza GAMOND, naipongeza serikali kwa bidii ya uwekezaji bora katika msimu huu wa Taifa Stars wa AFCON kule nchini Morocco. Kwa hiyo nawapongeza sana. Tuna kila sababu wa Tanzania kwa sasa tusiiache timu yetu Taifa Stars, tusimame naye, tupambane naye, tuhakikishe hata tusipofika popote, ila timu tunayo na kocha tunaye, tutatamba naye.